Wawakilishi wadi kwenye bunge la kaunti hiyo kwa kile wanasema kwamba wajumbe hao wamekuwa wakihitilafiana na uongozi wa kaunti na hivyo basi kupendekeza kuvunjwa kwa bunge hilo. Mwanahabari wetu Isaac Famba na mengi zaidi.
Siku moja baada ya wajumbe kwenye bunge la kaunti ya Trans Nzoia kujitokeza na kuelezea msimamo wao wa kuwatimua baadhi ya mawaziri kwenye serikali ya kaunti, wakazi hii leo wameandamana na kuonyesha ghadhabu yao kwa viongozi hao. Wakazi hao wamewasuta vikali wakilishi wadi ambao wanadai wamefeli kutekeleza majukumu yao na hivyo hatua hiyo huenda ikalemaza maendeleo eneo hili.
Kama kwa mawaziri wetu hawafanyi kazi, inamaanisha pia hao MCA hawafanyi kazi. Barabara huko ndani zimeharibika, watoto hawapati basari ya kwenda shule, alafu mnakuja hapa mnafanya impeachment kidogo kidogo na kupigana mangumi, na sisi tunawaangalia. Sisi nataka tuambie gavana Natembeya, kama watu wameshindwa kufanya ile ambayo tuliwachagua waende wafanye, avunje hiyo bunge. Alafu sisi turudi mashinani tuanze kutafuta kura. Hata sisi wana bodaboda tunaanza simama.
Wajumbe hao sasa wametakiwa kushirikiana na Gavana George Natembeya, la sivyo wapatane na shoka la wakazi ambao wanadai kughadhabishwa na malumbano ya kisiasa eneo hili.
Hatutakubali mchezo ambayo tumeanza kuona ma MCA wameanza nayo. Sisi ndio tuliowapigia kura kule mashinani. Mimi nikiwa naongea kama chairman wa CBD, Mandisi Ward, BD Ward, Hospital Ward, Diwani Ward, hakuna kazi inaendelea. Ukiangalia na Biso Ward, hakuna kazi inaendelea. Ninasema hivyo kwa sababu hawa MCA wamekuwa day scholars, hawaishi kwenye wodi zao, wengi hawashughulikii wananchi, na sisi tumewaangalia kama viongozi, na sisi tuko na majority, na sisi tuko na determination. Governor anafanya kazi vizuri, kazi yao wanaleta impeachment.
Ma MCA sisi ndio tuliwachagua, mukakuja kwa assembly, badala mukae pamoja mfanye kazi na gavana, munaanza wivu na makelele. Washindwe. Nyinyi mumezoea hongo tangu kitambo. Nyinyi mumekuwa mabroka. Msilete mchezo mbele ya kazi.
Hatua ya wakazi hao imechochewa na hatua ya wawakilishi hao kuanzisha mchakato wa kuwabandua baadhi ya mawaziri katika serikali ya kaunti wanaodaiwa kutelekeza majukumu yao ya utendakazi. Isaac Famba, TV47, ikiwa kaunti ya Trans Nzoia.